Maafisa wakuu katika mashirika ya NHIF na KPC wanaodaiwa kuhusika na ufujaji wa pesa za umma wameachiliwa kwa dhamana na mahakama kuu. Aliyekuwa afisa mkuu wa bima ya NHIF Simeon Ole Kirgotty, mrithi wake Geoffrey Mwangi pamoja na mkurugenzi mkuu wa Kenya Pipeline Joe Sang waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 kila mmoja. Wote hao na washtakiwa wengine walikanusha mashtaka ya matumizi mabaya ya mamlaka.
Aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Kenya Pipeline Joe Sang pamoja na maafisa wanne kutoka kampuni hiyo, Gloria Kafafa, Vincent Cheruiyot, Nicholas Gitobu na Samuel Odoyo walikanusha mashtaka ya kuhusika na ufujaji wa pesa za umma katika kampuni hiyo. Mawakili wao Ahmed Nasir Abdullahi na Tom Ojienda wakidai kuwa mashtaka yaliwasilishwa bila ushahidi wa kutosha.
These are charges that at best can be described as generic, for lack of a better term.
The sum of 1.9 billion has been thrown around in every count. And some of the counts, Your Honor, are so imaginary that they are unlikely to succeed.
Sang na wenzake wanne wanadaiwa kuendeleza mradi wa ujenzi wa kituo cha kuhifadhi mafuta Kisumu uliogharimu shilingi bilioni 1.9 bila ya taratibu kufuatwa.
Each and every accused to be released on a bond of Kenya shillings 3 million with one surety of similar amount and or a cash bail of Kenya shillings 2 million.
Na muda mfupi baadaye mahakama ilipata washtakiwa wapya. Washtakiwa 19 wanaodaiwa kuhusika na ubadhirifu wa pesa za umma katika shirika la bima ya afya nchini NHIF. Kama iliyo ada, washtakiwa wote walikanusha mashtaka yanayowakabili.
Now, this thing about the charges being worse than murder, I think we need to address them once and for all, hopefully. I am not ashamed to say that those are generic charges.
Washtakiwa wote chini ya uongozi wa Simeon Ole Kirgotty wanadaiwa kuipa kandarasi kampuni ya WebTribe Limited inayojulikana pia kama JamboPay kwa madhumuni ya kukusanya ushuru bila ya kuzingatia sheria. Licha ya hayo, mahakama ilikubali kuachilia kwa dhamana.
All accused are barred from visiting their offices and or getting into contact with the witnesses.
Lakini licha ya kampuni ya JamboPay kuhusishwa na sakata ya NHIF, iliruhusiwa kuendelea na shughuli zake, kwani mfumo wa kukusanya ushuru katika NHIF huenda ukaathirika pakubwa iwapo shughuli hizo zingesimamishwa. Ole Kirgotty ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2. Raquel Muigai, Runinga Citizen, Nairobi.